Underserved areas.
Na waziri wa leba Florence Bore anaongoza ujumbe wa Kenya jijini Geneva huko nchini Uswidi kuhudhuria kikao cha 112 cha kongamano la kimataifa la leba ambalo ndilo kubwa zaidi linalowakutanisha wafanyakazi kote duniani. Asilimia kubwa ya haki za wafanyakazi kote duniani zilibuniwa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kongamano hilo ambalo hufanyika kila mwaka. Bore ametumia kongamano hilo kueleza hali ya leba nchini na mikataba mbalimbali. Aidha, baadaye alifanya kikao na wawakilishi wa mataifa ya Uchina, India, Ufilipino na Kuwait kuhusu nafasi za ajira kwenye mataifa hayo kwa Wakenya, akiwaomba pia kuwazia kuhusu wafanyakazi wanaofuzu kutoka humu nchini Kenya. Wengine wanaohudhuria kongamano hilo ni katibu wa Wizara ya Leba Shedrack Mwadime, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli, afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la wafanyakazi FKE, vilevile pia majaji wa mahakama ya leba na mazingira.
My presence here in Geneva has also allowed me to have bilateral labor agreements and bilateral talks with various countries. We have countries that we've been able to meet. Remember, I have said we have 187 countries. And for the 1 week I've been here, I've been able to meet countries like China. Today I'm going to meet Kazakhstan. I've been able to meet Qatar. I've been able to meet colleagues in various fields, especially the ministers from various countries. We've been able to have engagements with various countries, and some of them I'm going to have them during the course of the week. And we've lined up about 10 countries where we'll be able to discuss how we can progress our talks and ensure we have bilateral labor agreements with those various countries, just to ensure that we have opportunities for Kenyans out there.
Naye.